Leo Desemba 31, 2019, taasisi ya Everlasting Legal Aid and Foundation inafanya maadhimisho ya amani ikishirikiana na waendesha bodaboda katika kata ya Kigogo, lakini kikubwa zaidi ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chini ya awamu hii ya tano kwa ujumla.
Bamko itaonekana tu.
Hamisi hata ishara ya bango hamna.
Hamisi hujashika bango. Oya.
Kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambao tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi kwa ajili ya kutoa huduma za misaada ya kisheria pamoja na utetezi wa haki za watoto, wanawake, wazee na walemavu pamoja na kutetea haki mbalimbali hususani za kibinadamu. Ndugu zangu wanahabari na wananchi mbalimbali na makundi yote hususani waendesha pikipiki, awali ya yote tunapenda kuwashukuru na nyinyi kama wanahabari pia tunapenda kuwashukuru na kuwapa pongezi za dhati kwa kutumia kalamu zenu vyema, maiki zenu vyema, kamera zenu vyema katika kuhakikisha kwamba jamii inapata ujumbe habari kwa ufasaha na kwa haraka. Ndugu zangu, sisi tunafanya maadhimisho haya kwa ajili ya kupokea mwaka mpya tukiwa na lengo la kusihi amani, kwamba tunapokwenda katika kusherehekea sherehe ya mwaka mpya, lengo tusherehekee sherehe kwa amani pamoja na kuwalinda watoto wetu katika sehemu mbalimbali za matembezi. Hiki ni kitu cha kwanza, mtoto anatakiwa alindwe kwa nguvu zote kwa sababu mtoto hawezi kujitetea. Sambamba na hayo, tufanye sherehe maadhimisho haya na sherehe hii kwa amani, kwa sababu amani ni kitu muhimu sana katika taifa letu la Tanzania. Sambamba na hayo, sisi kama taasisi tunaposema tunakwenda kuupokea mwaka, ni pamoja kwamba tunajitafakari, jamii tumeifanyia yapi mema na yapi pale ambapo tumejikwaa, ambapo tunastahili tuwaombe radhi na tuendelee kuboresha huduma mbalimbali kwa lengo la kuisaidia serikali katika kudumisha amani, umoja, mshikamano na misingi yote ya haki za kibinadamu zikapate kuheshimiwa ulimwenguni pamoja na haki za wanahabari. Kwa sisi kama taasisi kupitia mwaka 2020, mimi na timu yangu nzima ya mawakili mbalimbali tumejipanga vyema, hususani kujaribu kuratibu masuala mbalimbali ya elimu tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Moja, kupata mafunzo mbalimbali hususan namna gani tunaweza tukapambana na rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki na rushwa ilishakuwa imekisiri, imekuwa ni uozo katika jamii. Na rushwa iko rushwa aina nyingi. Kuna rushwa muhali ambaye ni rushwa ya kuoneana haya, kuna rushwa za kingono na kuna rushwa ya kutoa fedha. Kwa yote sisi kama taasisi tunasema lazima tuwasiliane na vyombo vyenye mamlaka husika, tuandae makongamano, semina na vyombo vyote vya usafiri hususan bodaboda, kwa sababu wao pia imekuwa ni sehemu ambapo wamekuwa wakilalamika sana namna gani haki zao zinakuwa zinakiukwa na kusukumiwa lawama nyingi sana, na wao wakisema kwamba shughuli ya bodaboda sio uhalifu. Bodaboda ni shughuli halali kwa sababu ya kusaidia jamii katika masuala mbalimbali ya kiusafiri. Kwa maana kwamba tunafanya haya kwa lengo la kuisaidia serikali, kwa sababu tunaelewa kwamba serikali hususan ya Amiri Jeshi Mkuu na kiongozi mkuu wa nchi na serikali Mheshimiwa Rais anataka masuala ya haki, anataka haki za wananchi wanyonge zizingatiwe, amani iendelee kudumishwa, tusigawanye kwa itikadi zetu za vyama, dini na masuala mbalimbali ambayo yatasababisha ubaguzi pamoja na kukiuka haki za msingi za watu. Kwa sisi kama taasisi tumejipanga vyema na kauli yetu tunasema tuko tayari kuunga mkono jitihada za serikali zile ambazo ni njema katika kudumisha misingi ya haki, usawa na uadilifu.
Sambamba na hayo, napenda kuzisihi taasisi au vyama rafiki mbalimbali vya kitaalamu, hususan tasnia hizi za sheria, tasnia mbalimbali ambazo wote wanaungana katika kutetea haki mbalimbali za watu. Moja, kuna nidhamu katika ukosoaji. Watu wengi sisi tunajiita katika kala ya wasomi, tunasema tumekuwa kama wasomi ambao ni wafungwa huru. Maana yake kwamba tunakuwa hatuna sioli, fikra tasa, fikra imekufa. Maana unapotaka kukosoa, hususan kukosoa serikali, hususan kumzungumzia rais, kuna nidhamu zake, hata kumshauri, kwa sababu huwezi kumwelekeza rais, wewe unaomba kushauri. Na sisi kama taasisi tunaomba kuwa tunaishauri serikali na kushirikiana nao kwa pamoja katika masuala mbalimbali ya sera na masuala mbalimbali, hususan namna gani tuweke sheria kwa sababu ya kulinda haki za watu. Sambamba na hayo, napenda tu kutoa pongezi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan kwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kwamba tunaendelea kupata ulinzi kikamilifu, amani kikamilifu, na pamoja na watendaji wake, hususan mkuu wetu wa kituo cha polisi Kigogo Posti amekuwa ni mdau muhimu sana katika kuunganisha makundi mbalimbali, hususan makundi ya vyombo vya usafiri, makundi ya watu mbalimbali. Kwanza anakuwa akitoa onyo, kwa sababu ana mamlaka ya kisheria kwamba acheni uhalifu, tutachukua hatua, tutafikisha mahara husika. Kwa tunapenda kumpongeza kwa hili. Moja, anatoa onyo, anatoa elimu mbalimbali kwamba lengo ni kudumisha amani, tutoe ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa pamoja katika kulinda amani, kwa sababu kazi ya kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza ameapa rais kuilinda na kuitetea mahala popote pale, na sisi sote tunamsaidia kuilinda katiba na kuitetea kwa mujibu wa taratibu za kisheria kama zilivyowekwa. Kwa wasomi, tutumie kalamu zetu vyema kwa uadilifu, maadili, fikra pana, ili jamii yote kiujumla ikapate kuwa na amani, haki na usawa. Mimi na timu yangu nzima ya mawakili tunasema tumejipanga vyema katika kuhakikisha haki za watu zinafikiwa kwa wakati. Tutakwenda mahakamani kutetea, kutoa wakilishi kwa niaba ya mtu ambaye maskini ambaye hajiwezi. Na pamoja kama kuna haki mbele na habari kwa zimekiukwa, basi tuko tayari. Karibuni sana ndugu zangu waandishi.
Ni katibu wa makatibu wa bodaboda katika kata yetu ya Kigogo.
Labda nyie kama bodaboda mnashiriki vipi kwenye kuilinda amani?
Ya kimsingi tunailinda amani kiulinzi, na kwa ujumla tumeshiriki karibu mwaka mzima ulioisha, tumeshiriki kiulinzi na kila kitu. Lakini katika sherehe zilizokuwa zimeandaliwa leo kwa ushirikiano baina ya Boda Boda Group pamoja na taasisi ya sheria, ni kwamba tulikuwa na kero ambayo tumeiwasilisha muda mrefu, ambayo na yenyewe kiamani tumeamua kuileta hapa mbele ya hadhara, mbele ya waandishi wa habari, kwamba tunajaribu kuangalia ule mgawanyo wa fursa zinazotoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi uliotukuka wa Rais Magufuli, kwamba ikiwa sisi ni bodaboda tukawekewa mipaka kwamba bodaboda kutoka hapa Kigogo aishie labda kwa mkuu wa mkoa, alafu kuna bodaboda mwingine yuko mjini, tunajiuliza yule bodaboda wa mjini anafanya vipi na sisi tusishindwe? Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iliyotukuka kwamba kama kuna mgawanyo ufanyike mgawanyo sawa sawa, kwamba bodaboda wote kama kulipia kipande kilipie kipande na wote waweze kupata fursa sawa, isije ikawa bodaboda wa hapa akabaguliwa kufika bodaboda mjini na bodaboda mjini akabeba abiria akamleta huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, lakini tunaiomba pia taasisi yetu iliyopo katika eneo letu itusaidie katika hili kuhakikisha kwamba unatengenezwa muundo mzuri ambao kiamani hautaleta vurugu kama ilivyo kawaida, ambapo mnasema kwamba bodaboda ni wahalifu, lakini bodaboda sio wahalifu. Bodaboda ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine, wanatafuta kipato, wanawake, wana watoto, wanasomesha. Hivyo si vyema kutuwekea mipaka. Tulikuwa tunaomba kabisa kwamba utengenezwe mfumo ambao kama tutalipia wote sawa sawa, kama kutakuwa na malipo tulipie ili tuweze kufika mjini. Pia tutachangia uchumi, kwa sababu tunaona halmashauri nyingi zinakosa utaratibu wa kuzoa takataka. Pengine katika mchango huu ambao tunaweza tukalipia, inaweza ikasaidia kufanya mazingira ya mji wa Dar es Salaam ikawa sawa sawa. Kwa hiyo tunalifikisha kwenu waandishi, kama kalamu zenu zinavyoandika, basi na hili mlifikishe sehemu ambazo zinahusika ili lifanyiwe kazi na tuweze kupata mgawanyo sawa wa fursa za nchi yetu.
Jina lako tena?
Mimi naitwa Saidi Salum, ni katibu wa makatibu wa bodaboda Kigogo Kati.
Kama Jumanne hivi tarehe 4.
Imetimia sihaba miaka mitatu kamili. Imetimia sihaba miaka mitatu kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa, Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi